Maisha ni kuamua.
Life is just a decision.
Maisha ni nini?
Life is a matter of decision.
Sema maisha ni kuamua.
Say life is a matter of decisions.
Unauza mchicha.
If you're selling vegetables, and a person tells you no one became rich by selling vegetables,
Alafu mtu anakuambia hakuna aliyetajirika kwa mchicha. Alafu anakutajia listi ya wauza mchicha 30.
then they mention you the list of people who failed.
Alafu anaanza kukuonyesha wale wale mateja, anakuonyesha, unamuona yule alikuwa muuza mchicha.
Then they started showing you. They started showing the number of people who failed because they're selling vegetables.
Unamuona yule alikuwa muuza mchicha. Waliofanikiwa wapo ila hawaleti.
There are people who succeeded, but they don't tell them.
Wale hawaleti.
They don't mention them to you.
Anawaleta walioshindwa tu.
They just mention to you there's something.
Kimbia huyo kama ukoma.
Run away from that person.
Kimbia.
Run away from that person.
Sema mkimbie huyo.
Run away from that person.
Haya yote ni matendo makuu ambayo yanazidi kutendeka katika kanisa la Forward in Faith lililopo hapa mjini Makambako nyuma ya ofisi za TANESCO. Mambo mengi sana na makubwa yanaendelea kufanyika katika kanisa hili kupitia mtumishi wake wa Mungu Evangelist and Apostle Anthony Mkane. Wengi wanafunguliwa, wengi wanapona, lakini miongoni mwa hao wote ni hapa kakaangu. Atajitambulisha yeye anaitwa nani, ametokea wapi na Mungu amemtendea nini katika maisha yake. Mojawapo ni huyu, basi tutapata moja kwa moja kumsikiliza. Mimi naitwa Regina Moe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, sifiwe sana.
Au niseme Kamwene, Mnoge, au Makasi.
Kamwene noge yove bwana. Salama tuonda.
Hale hale.
Hapa unazungumza na Lawi Nyagawa.
Lawi, umetokea wapi Lawi?
Nimetokea kijiji cha Ukomola.
Okay, Mungu amekutendea nini sasa Lawi?
Mimi nilikuwa na shida ya kiuchumi, nimefunguliwa.
Ilikuwa shida kwa namna gani, ipi?
Shida nilikuwa nafanya biashara ya kibanda. Ndio, yani hela zilikuwa, yani nilikuwa kuuza, nilikuwa nauza ila hela zilikuwa hazitulii. Ila mara baada ya kuja hapa, nakumbuka ilikuwa tarehe, nilianza kufanya ile kazi ilikuwa 12 tarehe 7. Nilikuwa na mtaji wa 500,000. Ila mtaji yani ule mtaji umezidi kukua mpaka kufika tarehe 7 ya mwezi wa 3 nikawa na milioni 2
Okay, kutoka mtaji wa mpaka milioni 2.
wa 500,000. Ndio.
Okay, ni njia gani labda ulizitumia tofauti na labda mara ya kwanza ilivyokuwa?
Mara ya kwanza mimi nilikuwa nawaamini sana waganga wa kienyeji.
Kwa ulivyoona mambo yako hayaendi, kwa hiyo ukawa unatafuta suluhu.
Ndio, yani nilikuwa nawapa hela sana, yani kila siku shida inatokea, yani zile hela ndani zilikuwa zinapotea tu. Unashangaa umeuza 50,000 laki, unafika jioni hazipo, au unaagiza mjini maagizo kufika, yani hela zinapofika mjini zipo short kwenye yale maagizo.
Na ukiangalia hujaitumia kabisa.
Ndio, kwa hiyo nilikuwa sijazitumia.
Okay. Kwa hiyo na ulivyokuwa unaenda huko kwa waganga, labda mganga wa kwanza alikuwa anakuambia tatizo ni nini?
Yani walisemaga wameiba nyota yangu. Walisema nyota wameibeba, kwa hiyo kuna mtu alikuwa anaitumia.
Ndo anayechukua hizo pesa zako.
Ndio.
Aha, na waganga wengine nao pia walikuwa wanasema nini kwa utofauti tofauti wao?
Yani wengine walikuwa wanasema kuna roho za mizimu, zilikuwa zina nani, zinataka niwe mganga, kwa hiyo ile hali ndio ilikuwa inanitesa sana. Ndio.
Okay.
Kwa hiyo nataka nifanye kazi za kiuganga.
Okay.
Ndio.
Kwa ambavyo ulikuwepo wewe huendani nao tayari ikawa nakuletea shida ili uhangaike.
Ndio, wanakupa adhabu ili wasikilize wao.
Adhabu kama gani hizo?
Si ndio? Yani kulikuwa kuumwa na wanafunga milango ya baraka ili usiwe unafanikiwa, wewe wago unawasikiliza wao wanachokitaka. Ndio.
Na mara baada ya kufika Forward in Faith, unakumbuka ilikuwa ni Jumapili ya nini au mtumishi wa Mungu alizungumza neno gani?
Hapa nakumbuka ilikuwa ni Jumapili ya kuvunja madhabahu ya ukoo. Ndio, ila ilikuwa mwezi wa 9 nilianza mimi wa 9 wa 10. Ilikuwa madhabahu ya ukoo. Ila mtumishi wa Mungu alinitabiria akasema nenda kafanikiwe kwenye kazi zako. Ndio nakumbuka kitu kama hicho.
Kwa hiyo ulivyotoka pale mabadiliko, natamani kujua mabadiliko yalianzia kiasi gani mpaka ulipofikia hapo milioni 2.
Sawa, yani mabadiliko yani kwenye ile shughuli yangu ile, yani vitu vikawa vinaongezeka. Ina maana kila mimi Jumamosi nilikuwa nafunga hesabu. Nafunga hesabu, faida ilikuwa inaonekana, hata nikitumia hela yani pengo halionekani kama ilivyokuwa inaonekana mara ya kwanza. Utashangaa wiki mbili biashara inakuwa nzuri, baada ya wiki mbili tena narudi nyuma tena naanza na moja kujitafuta.
Ilikuwa hivyo zamani.
Ndio. Ndio. Ila baada ya kufika hapa Mungu ameonekana kwangu.
Ndio.
Aha. Sawa, hongera sana.
Asante sana.
Una kipi cha kumwambia huyu ambaye anafanya biashara au amepanga kufanya biashara au ndo yupo kwenye biashara sasa anafanya biashara haoni faida, haoni pesa yote, lakini yeye amekata tamaa, lakini wewe ulichukua tendo la imani mpaka sasa mtaji wako umekuwa zaidi. Una kipi cha kumwambia huyu aliyekata tamaa?
Mi neno la kumwambia labda, maana kwenye biashara kuna changamoto nyingi. Biashara ukiona una changamoto na zitatuliki, bora uje hapa Forward in Faith. Najua mambo yako yatakaa vizuri tu. Na awe na imani, maana hii sehemu inataka imani. Ukiwa na imani kusema Mungu yupo na anatenda, nadhani atabarikiwa tu na mambo ataona yanabadilika. Ndio. Asipende sana kuamini waganga. Waganga ni watu wapigaji tu wa hela.
Wapigaji.
Ndio. Ndio.
Asante sana, mimi ni kushukuru mtumishi wa Mungu.
Asante.